Maji Profesa Jumanne Maghembe amesema Watanzania wanaweza kupanua matumizi ya maji ya Ziwa Viktoria katika viwanda na umwagiliaji. Akiongoza kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji katika ziara ya mafunzo nchini Sudan, Profesa Maghembe amesema nchi hiyo imepata maendeleo katika sekta mbalimbali kutokana na matumizi endelevu ya maji ya mto Nile. Judika Losai ana taarifa zaidi kutoka Khartoum nchini Sudan.
Ya Wizara ya Maji na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji nchini Sudan imekuja baada ya mwaliko wa serikali ya Sudan ambayo ni mwanachama wa nchi za bonde la mto Nile, na kwa mwaka huu Sudan ndio mwenyekiti. Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe amesema lengo la ziara hii ni kujifunza ili kuweza kuongeza matumizi ya maji ya mto Nile katika kukuza uchumi wa nchi.
Ni kuona jinsi ambavyo pale mto Nile unavyoanza pale kwetu kwenye Ziwa Viktoria, tunaweza kutumia rasilimali ile pale Ziwa Viktoria, sio tu kwa ajili ya uvuvi, lakini pia kuongeza matumizi ya mto Nile katika maeneo ya umwagiliaji na maeneo ya viwanda.
Nchi za bonde la mto Nile ziko 11, lakini ni chache tu ndizo zinatumia maji ya mto Nile kwa maendeleo.
Ni Misri, Sudan, Sudani ya Kusini, lakini hata Uganda. Na sisi sasa tumeanza kutumia kwa sababu tumechukua maji kutoka Ihelele tumepeleka mpaka Shinyanga na Kahama, na hivi sasa tunajiandaa kuchukua maji kutoka Shinyanga na kuyapeleka Tabora. Hivyo hivyo tuna sanifu mradi wa maji kutoka pale Magu kupeleka Bariadi, Maswa na mpaka kule Meatu. Kwa hiyo tuko kwenye usanifu wa mradi huu, na ni vizuri wakati huu tunaposanifu huo mradi tuangalie wenzetu wanavyotumia, ili kama ikiwezekana tupate mawazo zaidi ya kuongeza manufaa.
Profesa Maghembe anasema Sudani imepata bahati ya pekee baada ya vyanzo viwili tofauti vya mto Nile kukutana nchini humo.